Tulikukosea bahati mbaya, samani. Samani hela au samani mimi? Hizi hela hizi. Haya mambo yote ni Diamond Platnumz, Simba Dangote. Unajua usipomshukuru huyo mwamba unakosa kila kitu. Ngoja wamalize hapo ni wanipe mzigo wangu. Maliza kila kitu hapo. Saini hapo baba. Nipeni hizo hela haraka, mnachelewesha.
Jamani, kama mnavyoona, hii hapa ndo cheki yetu. Tunaomba angalia, hakikisha mwenyewe hapa.
Hakikishe kwanza.
Hii ndo cheki.
Hajasainiwa hii. Mimi nataka kunipa saini baba.
Na saini mimi kwanza hapa.
Weka hapo baba. Mwenyewe nataka kuleta mambo ya nani hapa.
Saini yangu tayari, tunaomba na utie saini yako. Tie saini yako.
Mzigo huu. Kwanza niangalie. Kwanza kiatu nimekiona. Kuna msanii mmoja simtaji jina. Hata nunue kiatu kama hiki akwambia amenunua. Bwana keki. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana na niwashukuru sana na ninawapongeza pia kwa kuja. Mimi naitwa HBaba au Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mwanza unene na Lensu Kuma Geke, mtoto wa Mwanza Msukuma ndo mimi. Mtu kwao. Usikatae kwenu, mkataa kwao mtumwa. Mimi kwetu Mwanza napapenda Mwanza, ndio maana na present nyumbani nilikotoka. Wasanii wachache washindwa kusema walikotoka. Kwanza niwashukuru sana kabisa kabisa ndugu zangu kwa kile walichokifanya. Unajua ubalozi ni kitu ambacho watu wengi wanakililia kila siku. Huu ni mwendelezo, sio mwanzo, sababu kuna mwanzo na mwendelezo. Huu ni mwendelezo kwa sababu ndugu zangu wamenichagua mimi, kwa sababu pia hata wao sio kunichagua tu, pia wana vitu vizuri. Nyewe mmeingia dukani, mmeona duka ni jipya, lakini viatu vilivyopo hapo huwezi kuvikuta duka lolote. Huo ndio ukweli. Utazunguka maduka yote huwezi kukutana na hii miguu, huwezi kukutana nayo. Na hii miguu ili uone vizuri sasa hivi inabidi umwangalie HBaba, afu na ufika hapa dukani kwetu Kariakoo hapa. Usiulize wapi? Waambie Royalty.
Tunapatikana Kariakoo, Kongo na Narung'ombe. Mtu yote ukimuuliza mwenyeji Royalty Shoes Store atakuonyesha maduka yetu yote. Karibuni sana.
Mimi siongei sana. Leo siongei sana. Ubalozi huu kwangu mimi ni faraja kwa sababu ada za watoto zimekaribia na namshukuru Mungu. Na nataka niwaambie nyumba yangu ingine imekwisha Mwanza kwa sababu ya kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Msanii kuwa mkweli, usiwe muongo. Naambiaga kila siku. Na nyinyi mlioko kwenye mitandao kazi yenu kutukana watu, mwe mnaangalia. Tukaneni machawa wenu. Nishagawaambia hii ni namba nyingine. H baba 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 baba. Mimi ni mkweli, nasimama na ukweli wangu na nitaendelea kusimama na ukweli wangu, ndio umeniweka hapa. Bila ukweli wangu huyu bwana tusingeonana naye, wala huyu bwana tusingeonana naye, wala hili duka lisingenifuata. Nimesimama kwenye msimamo na wao wamenifuata kwa sababu wana vitu special ambavyo Watanzania wanatakiwa wajue na HBaba anatakiwa avipresent kwa Watanzania wote wajue. Duka ni moja tu lenye vitu hatari, vitu adimu. Royalty Shoes. Sasa wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda kuibiwa? Unataka kwenda, unajua hiki kiatu hiki hata usipovaa socks akinuki kusikia harufu. Kuna viatu vya ndugu zetu siku yote ukinunua usipovaa socks shughuli utaiona. Sasa mimi kwa leo nataka niwaachie waandishi wa habari mniulize nyinyi. Uhuru ni wenu, uwanja ni wenu. Mimi ni balozi tayari na milioni 15 hapa tayari, Jumatatu nachukua hapa na sema na watoto wengi 13 ukizigawanya hizi kweli hela. Bana, haya mimi nikaribishe maswali kwenu, anayetaka kuniuliza niulize, be free. HBaba niko hapa kwa ajili yenu, bila nyinyi hakuna HBaba. Nyinyi ndio HBaba, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza kikubwa ni kwamba hawa hawapo Tanzania tu, wapo nje ya Tanzania. Kwa ni watu ambao wanataka kuishika Afrika nzima. Huwezi kufanisha na mtu ambaye anapambana na duka moja au maduka mawili hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tusibanane sehemu moja. Kama wewe mkubwa basi toka nje watu wakujue. Kwa hiyo ukubwa wao ndio umesababisha HBaba yuko hapa. Wengine wote bado wadogo. Sababu kama wewe uko hapa hujatoka hata Kenya, hata Uganda, Zimbabwe, Malawi, South Africa hakujui bado. Hawa ni wakubwa sasa. Unapozungumzia wakubwa hapa ndio kwenye ukubwa. Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Mwanamuziki mkubwa Tanzania ni mmoja tu, Diamond Platnumz Simba, na mpinzani wake ni mmoja tu. Yeo. Basi. Wengine wote ni kama mimi. Kwa kusafiri kwenda UK hiyo hizo mbwembwe tu. Unaenda kufanya nini? Huwezi kushindana na Simba, Simba mkubwa. Huo ndio ukweli. Kushindana na Simba ni kazi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Mdogo wangu anajitahidi sana, lakini kujitahidi kwake kote itafikia hatua atarudi WCB mwenyewe, atarudi kwa Simba Dangote Platinum Diamond, atarudi mwenyewe. Nataka niwaambie atarudi mwenyewe. Moja sababu za kuambia atarudi mwenyewe ni kitu kimoja. Niliwaambia mara kwanza nilikuwa nalalamika, nililalamika sana. Sasa hivi niangalieni hata nilivyo, silalamiki tena. Mtu akiwa na njaa utajua, akishiba kashiba. Kupitia Wasafi Bet nimeshiba. Kupitia Royalty Shoes nimeshiba, ndugu zangu, nimeshiba. Sasa kama na mzigo hapa, nitapiga kelele? Tuongee ukweli. Sasa ndugu yangu, nataka niseme kitu kimoja, na hamtaamini nitakachokiongea hapa. Nawaambieni kabisa, hamtaamini ninachokiongea hapa. Tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sijui labda sio mimi. Kuanzia sasa tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sio HBaba. Na sababu za kufukuza watu ni nini? Hakuna kitu ambacho niliwaambia, kamwaga mboga mimi namwaga ugali. Hakuna kitu ambacho kakosea kama kuwakosea kaka zake. Mimi nisikitika sana kuona Q Chief kakaangu ameondoka, niliumia sana na nikasikitika sana. Kiukweli Q Chief ni kaka mkubwa ambaye ana respect kwa watu wote, hata sisi wadogo zake anatuheshimu sana. Na nikasikitika pia kuona Country Boy anaondoka. Unajua watu washindwa kuelewa, wanatoa sifa ambazo hazipo. Watu wanakuambia mdogo wako ni mkubwa sana. Kule alikotoka alikuwa na jina lingine na sasa hivi ana jina lake lingine. Hilo jina sisi ndo tulianza nalo. Nyie mnamuita mwanajeshi, sisi ndo tumeanza naye pale sasa kwenye mwanajeshi. Sasa kama umeanza na watu kwenye mwanajeshi, kama ulikuwa huna na uliishi na sisi vizuri, huna kweli tuliishi kwa shida, hakipo tulilala na njaa, kimepatikana kikubwa, gawia na wenzio. Sasa leo hizi njaa zilizopo kule ndio tatizo. Hao vijana wataondoka tu, na wapa wiki mbili wataondoka tu. Njaa ni kubwa. Narudia kuambia kitu. Nyama joga mimi wanaongea ukweli tu. Njaa itawaondoa wale vijana. Na nadhani hapa tunapozungumza labda kama atabakiza msanii mmoja tu. Lakini nahisi kabisa wasanii wale wataondoka, na yeye ndiye anaenda kuvunja mkataba, sio wasanii, yeye. Sasa tunataka kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi ulalamishi ulikuwa ni mwingi sana kwamba mimi nimeonewa, nimefanya hivi, nimeonewa. Sasa tuje kwenye pointi moja. Mkataba wako msanii akivunja alipe bilioni 1. Na wapa sasa za ndani. Msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1, 1B. Huyo huyo alisema anaonewa. Huyo huyo alisema alikuwa anadhulumiwa. Mkataba wake unasema msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Naonaga wengi mnaenda kumshambulia Diamond, lakini amkagui mikataba ya wasanii wengine. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli, msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika. Wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale?
Afu nimeshampa hela na.
Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani. Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji? Nyie mnasema eti baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli. Mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa HBaba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa?
Ukikutana na wale wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu. Kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Wewe mwana mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Kuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani? Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua hbaba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako. Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyewe mjiulizi, mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unatuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapo. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe. Huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama. Mimi sina tofauti na mtu. Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya simu yako, msanii mmoja wapo wa kupigia.
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi. Na hapana, mimi niko WCB chama la wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba, mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti afu bana. Mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho uliotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishikie vizuri. Ah, nipe tu. Hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe 1 2 3. Jamani, yale maneno sio kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishaye kumtukana msanii, niambie. Mani ili avae kiatu kizuri apendeze, ningekuelewa. Mtu anavaa midosho. Hebu wewe niangalie mimi nilivyovaa kwanza mimi hapa. Wewe niangalie tu. Wewe niangalie nilivyovaa simple, kofia buku tatu. Niangalie na kuhesabia. Cheni shilingi 10,000. Niangalie vizuri. Wewe si umependa mambo kudanganywa. T-shirt hii nimevaa shilingi 4,000. Na kuhesabia sasa ili ujue. Ah, sijapendeza. Yeye kaniimba kwenye wimbo. Anaimba kwenye wimbo na anayeongea nani mnafiki? Yes, anasema anazungumziwa. Wewe unaniimba mimi kwenye nyimbo. Nani mnafiki? Mnafiki yeye anaimba watu majina na hawezi kutoa ngoma bila kumtaja hbaba ikafanya vizuri hata siku moja. Uno mlisikia wenyewe ikawa habari ya mjini. Uno le hbaba A E I, habari ya mjini. Akaenda. Usipomtaja hbaba huendi. Nyota kubwa hii. Akatoa lile oh. Hii hapa sauti hbaba baba. Tiketi. Tukapiga attitude tiketi. Niambie wapi alishawahi kutamka jina la hbaba ngoma ikarudi nyuma. Kwa hiyo hbaba nyota yangu ni kubwa. Sio sisi tunamzungumzia yeye. Yeye ndio anapenda kutuimba sisi. Kwa hiyo kama aligombana na chawa wake angemuimba chawa wake, sio mimi. Yeye ni mdogo wangu, bado ana deni na mimi, atakiwa nilipe fedha za watoto wangu, nilifanya kazi.
Usikimbilie kuimba tu tena jina kama yule hbaba, achana naye. Lakini sababu ni mdogo wangu na huu ni mziki, atubu tu. Mbona mimi nimerudi kwa Diamond, nimeomba msamaha, nimesamehewa kwa Diamond Platnumz na nimepewa na ubalozi wa Wasafi Bet. Diamond ni mtu. Nataka niwaambie kitu, Diamond ni mtu. Katika maswali aliyoniuliza ni mawili tu. Unataka nikupe keshi ya mwaka mzima au nifanyeje? Nikamwambia naomba keshi yote. Unataka kufanyia nini? Nikamwambia nataka kufanya kitu ambacho hata familia yangu iseme hiki alikipata kupitia Wasafi Bet. Nikuongezee shilingi ngapi? Kupitia bingwa la mtaa ambao tulienda wakati kwa Morogoro tumezungumza, akaniuliza nikuongezee shilingi ngapi? Na nikamwambia simalizi wiki mbili mimi. Nafanya finishing ya nyumba yangu kabisa. Hela alionipa ni siri yangu. Mmeona juzi nimeposti mwenyewe, nimemwambia jamani, sasa hivi finishing tayari na atakaye kuja kupanga kwenye hiyo nyumba. Sifa ya kwanza awe shabiki wa WCB. Sifa ya pili asipige wimbo tofauti na wimbo wa WCB, namuhamisha. Ni notes. Tatu, akiwa ndani hata na mtu wake wasizungumzie habari za msanii mwingine, unahama. Wewe ukiwa mle ndani kuzungumzia habari za WCB tu, ukimzungumzia Diamond unamzungumzia hbaba, Mbosso. Unajua vile vitu? Lava Lava unazungumzia Zuchu. Yaani unazungumzia vitu ambavyo vina so, watakutaja watu gani? Kwa hiyo hiyo ndo sababu dingi. Mimi simzungumziaji, mimi huwa mnajua simzungumziaji. Nikizungumza ujue nazungumza kwa sababu na haki zangu za msingi za kuzungumza. Ni mdogo wangu pia. Nyinyi ni watu wazima, mnaelewa kila kitu. Kama mimi sijawahi kushuhudia akimpa talaka. Nani alishashuhudia? Nyinyi wanahabari wote. Nani alishashuhudia akapewa talaka Sara? Sasa mimi Sara kumzungumzia vile ndi sahihi, sababu mimi nishawahi kuoa na sasa hivi niko single. Najua balaa la ukiwa kwenye ndoa. Kwa kama wao wana matatizo yao wangekaa chini wakayamaliza. Tusije kusimama kama Watanzania kumkandamiza Sara kwa sababu ni mzungu. Hapana. Tusimame kwenye misingi bora ya mahusiano yao walivyokuwa, na ndoa ilifanyika, alifanya mwenyewe, wengine hakualika, alialika ndugu zake, lakini ndoa ilifanyika, anajua yeye na mtu wake. Kwa kama ni kulimaliza angelimaliza yeye na mtu wake, sio mpaka mnapelekana mahakamani kuhusu nini? Alafu kama kugawana mali, wewe una hela, si umesema mimi na fedha, unagawa mpaka magari. Tawanyisha mali. Kwani shida nini ndugu zangu? Mbona vitu vidogo? Diamond mimi anilipi kwa sababu namuongelea vizuri. Diamond ni msanii anayependa maendeleo ya kila kijana. Hata ukiwa getini, wewe nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Getini tu unakuwa maarufu. Kwa sababu Diamond ana nyota kubwa. Hebu tuongee ukweli. Huyu ndio hbaba wa zamani. Ongeeni tu ukweli. Angalia kijasho kinachotoka ni kijasho cha hela. Kinachuruzika ni kijasho cha fedha kupitia Wasafi Bet. Sasa leo huwezi kusema Diamond eti si yuko na tatizo. Mimi nikiona tatizo nasema baba, nalipwa vizuri, nakula vizuri, nakaa vizuri. Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Naishi Mwanza nakaa Dar. Yaani Mwanza nipo, Dar nipo. Ndio maana wale machao wanapata shida. Chao mwenye maendeleo kidogo anaweza kunikimbilia kimbilia labda Baba Levo. Niwaambie ukweli kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mimi msema kweli na maendeleo tokea zamani. Sasa wale machao ndio wanahangaika sasa hivi kujihangaisha na tu viwanja, kutafuta nyumba. Hapana. Mimi nishasema sehemu. Bilevo baba alikwambia mimi ni chawa Proma 2H baba. Ukiona mtu anamtaja hbaba, wewe ni chawa, ujue huyu anaongea kwa sababu anaona sasa hivi na hela. Afikiri nitamrushia hata 10,000. Mimi ni Mtanzania ninayepambana na hali yangu na maisha yangu, napambana kila siku kwa uwezo wa Allah pekee. Nafanya biashara tokea zamani kwa uwezo wa Allah pekee. Mimi ni baba mwenye nyumba tokea miaka nenda rudi. Tukikutana na wewe mimi nalala kwenye gari. Nalala popote, naweza nikaamua nikalala hata nje. Kwa sababu wewe ukija utaniuliza vipi? Mbona unalala nje? Na kuuliza wewe una nyumba? Sasa mimi ni baba mwenye nyumba, hapo hapo nipolala nje napigiwa simu na mpangaji. Nikuwekee shilingi ngapi ili tumalize? Miezi mitatu nachukua, sichukui. Na nataka nipokee maombi yako, ni shabiki wa wapi? Nyumba tayari sasa hivi mpangaji tayari. Sasa ndugu zangu, mimi naanza kubishana na mtu ambaye ndiye anaanza kuweka msingi. Nabishana naye kuhusu nini? Nani kafika Mwanza hapa? Mitaa mitatu inaitwa hbaba Street. Mitaa mitatu. Tafuta msanii yote hapa Tanzania. Kesi ya Baba Levo mimi siingilii kwa sababu namjua. Anaweza kampasua vibaya Maromboso. Kikubwa tu Maromboso hawahi kuomba msamaha. Baba Levo mnamjua, ule mdomo hauna breki. Mimi siingilii huko ndugu zangu. Kule mimi siingilii. Ah, poleni sana. Mimi nilikuwa Mwanza ndio nimeingia leo.
Mimi nimeingia leo ndio maana hata mmeona time yangu kidogo imepishana, afu mimi natoka kule na drive mwenyewe. Huwa na drive mwenyewe kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nilikuwa Mwanza ndo nimeingia, nimefika tu nilichokifanya unaona nilivyovaa simple. Na niko hapa na nyinyi kama ndugu zangu ambao tunaheshimiana miaka nenda rudi. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi nawaheshimu sana nyinyi. Nimewaambia na narudia, wiki mbili zikipita sio echi. Na naomba wale vijana awalipe fedha zao vizuri kama atavunja mkataba.